Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wa milele giza walimwengu darasa imara, naomba niyashinde ugomvi, vurugu, mikwara, riziki isije kwa mbinde, wa milele.
Acha kuambia ni sikupotea kwenye game actually, ni kuandalia vitu vizuri, si unanielewa? Kukaa kimya ni ku update baadhi ya vitu ambavyo unaona kabisa hichi nikikifanya, kuongeza pia creativity, kuwasikiliza wenzangu, kuwasikiliza na watu wengine pia, ndio kitu ambacho kimefanya nikae kimya. Kubadilisha tu aina ya muziki pia sometime, kufanya creativity kubwa kwa sababu ya kutoa project kubwa, huwezi kukurupuka tu. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vimeelezwa ili mziki wako ufike mbali zaidi ni kwamba unatakiwa uoe. Mwijaku ameshauri uoe. Wewe kwa kweli unalichukuliaje?
Nani Mwijaku eh?
Yes.
Ah, sawa, inshallah ndoa ni kitu cha heri bwana. Ikitokea basi mniombee heri ndugu zangu. Hata mimi pia natamani kutimiza ndoa.
Richard, management uliopo sasa hivi watu wanasema imedeal sana na movies, na Richard ni mtu ambaye alikuwa kwenye management ambayo ni kubwa, au yeye anauliwa sana mziki kuliko management yake. Unadhani partnership yako wewe na Pilipili Mania inaweza ikafanya mziki wako uende mbali zaidi?
Kwenda mbali kwa msanii ni naamini sana msanii kichwa chake mwenyewe. Meneja wa kwanza kwa msanii ni msanii mwenyewe. Mimi ndo nataka nifike wapi au mimi ndo nakimbilia ndoto zangu kuona nawezaje kufika. Management wanakuongezea nyama, wanakuongezea vitu ambavyo wewe utaweza kufika sehemu nyingine, si ndio? Kwa hiyo naamini sana kwenye kichwa hichi, nimwambie meneja tunafanya hichi na hichi na hichi. Yeye atasema sawa, kwa hichi na sisi tuongeze hichi na hichi ili ufike mbali. Si unanielewa? Timu ambayo uko nayo inawezekana wamejikita sana kwenye movie, lakini movie na muziki si unajua kama vinashabiana. Vitu vichache sana ndo tunatofautiana. Kwa hiyo naamini sana kwenye hichi ambacho nafanya.
Muonekano huu ambao tunaona sasa hivi ndio mambo mapya ambayo tunaona kwenye eh?
Muonekano ni kitu cha kuamua, si ndio? Mimi msanii.
Kwa mfano hairstyle.
Naweza nikaja nikabadilisha pia, naweza nikaja labda nimenyoa panki, sometimes nimenyoa kipara. Kwa hiyo ni maamuzi tu. Yeah, style. Huwezi kuwa msanii umekaa kaa tu sehemu moja. Yeah.
Richard, mziki unahitaji teamwork kubwa sana, na kwenye kwa sasa hivi Billionaire Kid pamoja na Pilipili Mania, Richard ndo mwenye Instagram kubwa na Richard ndo mwenye power kubwa sana. Nadhani hii itakupa wakati mgumu sana wewe kuweza kurudi vizuri zaidi, kwa sababu wewe ndo mwenye power kubwa sana kwenye hichi ambacho tunakifanya sasa hivi.
Kila mtu ana nguvu. Tusiongelee tu kuhusu mitandao. Huwezi kujua mtu ana connection gani kubwa. Kuna mameneja wakubwa ambao wana followers wadogo, lakini unaonaje connection yao? Mtu kama Sunday ambaye anamsimamia Wizkid anaweza kawa hata hajafika hata 500,000, sidhani, au milioni, lakini unaonaje? Kwa hiyo tusiongelee tu kuhusu huyu ana followers wangapi Instagram, tuongelee taaluma ya mtu kwenye kufanya hiyo kazi. Yeah.
Labda Rich, katika mini tape yako kuna ngoma ngapi na pengine zote umeshafanyia video ama hii ambayo
Dakika ngapi?
Maswali mawili ya mwisho wazee wangu.
umetuonyesha leo?
Mini tape ina ngoma 8. Kama nilivyosema ina ngoma 8, na pia mtu ambaye nimeweza kumshirikisha ni Brother AY kwenye mini tape. Yeah.
Na zote zimefanyiwa video ama?
Sasa kwenye hapo kwenye video hapo, wacha niwajibu swali la mwisho, wacha kidogo swali la mwisho. Hapa kwenye video inabidi zije kwa awamu.
Umerudi sasa.
Inawezekana kweli zimefanywa zote, lakini siwezi kusema eti imekuwa hivi, lakini inabidi zipeane muda kidogo.
Okay, la mwisho, vitu gani unavizingatia kwenye management yako mpya sasa hivi na unaangalia nini ili kuendelea kufanya mziki mzuri na kufocus?
Kwanza inabidi management tusikilizane. Msanii anahitaji kitu gani? Si unanielewa? Connection pia muhimu sana kuangalia hilo ili uweze kufika mbali. Kama brother yangu mmoja alisema hawa jamaa wamejikita sana kwenye movie. Inawezekana pia mimi nikawa na connection kubwa, lakini labda invest ilikuwa ndogo maybe. Kwa hiyo unajaribu kuona wanaweza wakatumia connection yangu, naweza nikawatumia wao kwenye baadhi ya sehemu na sehemu. Kikubwa kwanza ni connection, ni kitu kikubwa sana, kinaweza kukufikisha mbali. Tunatengeneza network ya watu ambao wanaweza wakatumia.